Nilikuwa naongea na Baba Kardinali siku moja, maana alinipigia simu akaniambia na jubilei yangu na habari. Nikamwambia ninayo habari kwa sababu Askofu Mkuu Ruwaichi alishatualika. Utakuja? Nikamwambia nitakuja. Sasa naomba basi utoe homilia. Sasa kwanza nikataka nimkatalie, nikajua sistahili kabisa. Wako maaskofu waandamizi sio waandamizi kwa maana ya coadjutors, yani waliobobea. Lakini na mimi kumkatalia kardinali sio rahisi vile vile. Amemfanyia mambo makubwa sana baba huyu. Nikamwambia nitakuja. Sasa nilipokuja nikamuuliza tutasoma injili gani siku hiyo? Akasema injili ya Dominika ile ile ya 12 ya mwaka B, hii ya Yesu kutuliza dhoruba. Sasa nikamuuliza, sasa Baba Mwadhama, wakati wa homilia nitazungumza Yesu ametuliza dhoruba, lakini nataka nijue na wewe una dhoruba iliyokupiga katika utumishi wako wa kikasisi? Akaniambia dhoruba si hazikosekani, mwenyewe unajua. Nikamwambia ndio. Nyingine ni za kawaida kawaida, hizo tunazo nyingi. Na nyingine nazijua, hata tulipokuwa hapa alikuwa akinisimulia. Lakini akasema kubwa kuliko yote ilikuwa ni changamoto ya kiafya. Akasema kuna wakati changamoto ya kiafya ilinipiga mpaka nikajua kwamba nimeanza kufikia mwisho wa huduma yangu hapa ulimwenguni. Nikabidi muangalie Baba Kardinali anaponiambia kwa utulivu. Sio Baba Kardinali, yani uzungumzaji wake, yani umakini afu soft. Nikaweka gepo pale kwamba ilifika wakati baba naona yuko ukingoni mwa maisha yake. Nikamwambia sasa ulikabiliana nayo vipi hiyo changamoto? Akasema nilisali, nikajitakasa na nikajikabidhi katika mikono ya Mungu, analotaka na litendeke. Nikamwangalia Baba Kardinali nikasema, hii ni imani kubwa. Ujue wengi tukipata changamoto kama hizo, yani hatujiachii mapenzi ya Mungu yatendeke. Unasali, unajitakasa, alafu naambia Mungu nitendee unavyotaka. Akaanza kusali akiwa na moyo safi na akiwa tayari kuyapokea mapenzi ya Mungu. Wakati Baba Kardinali anasali na jumuiya ya waamini jimbo kuu la Dar es Salaam na kwingineko, mlikuwa mnapiga magoti mnasali. Na kilichotokea wote mnajua. Kwa Baba Kardinali anaamini kwamba kuifikia siku hii ya leo ni majibu ya Mungu kwa sala za waamini mliokuwa mkimwombea afya njema na uponyaji. Bila sala zenu leo tusingekuwepo hapa pamoja. Kwa hiyo anawashukuru sana nyinyi kwa sala zenu, na anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makuu hayo aliyemuonyesha. Ameuona ukuu wa Mungu katika kipindi kile cha dhoruba. Baba Mwadhama, ni kweli waamini walikuombea. Na mimi nina ushuhuda mmoja, ngoja niutoe, ingawa wahusika wenyewe sikuambia kama nitautoa, lakini leo ni jubilei, ni siku ya kukumbuka makuu kwa moyo wa shukrani. Kuna mwaka mmoja baba wa kardinali alikuwa ameenda nje kwa matibabu. Alisindikizwa na Father Vincent Mpwaji. Tena Father Vincent, nasikia umerudi bwana, karibu sana. Father Vincent Mpwaji amemaliza naye doctorate yake ya dogma kule Roma. Another doctor in town. Kwa hiyo wameenda kule, anatupatia patia maendeleo, akawa anatuambia baba kardinali tayari kashafanywa vipimo, anaonekana yuko vizuri, sasa watampangia siku ya kumfanyia operation. Baadaye akatuambia tayari baba kardinali atafanywa operation kesho. Imefika hiyo kesho, kardinali, sio kardinali, faza na wale masista na madaktari na manesi ambao wametoka naye huku wakatutumia ujumbe kwamba wameshamtoa wodini, wamempeleka theater. Sasa wakati anawasiliana na mimi, nadhani mnafahamu ile kule pale ofisini, mimi nilikuwa nakaa huku, ofisi ya kardinali iko kule. Baadaye nikaona masista wa ofisi ya kardinali Wakaja pale ofisini kwangu. Wakatoka walikuwa kina Sister Selugenge na wengine. Wakaniambia, baba, tunaomba kufunga ofisi. Nikamwambia nini tena? Akaniambia, baba Kardinali wamemuingiza theater. Ehe. Naomba kufunga ofisi. Sasa mimi nikaogopa kidogo, nikasema oh, wamepata taarifa nyingine tofauti nini? Sasa mtu kwa theater unafunga ofisi. Nikasema tunafunga ofisi inakuwaje? Sasa tunafunga ofisi, tunaenda kwenye kanisa la kuabudu daima pale, kanisa la Ekaristi pale nje pale. Si mnafahamu St. Joseph kuna kanisa la kuabudu Ekaristi daima. Wakasema tunaenda kukaa kwenye kanisa la Ekaristi mpaka baba Kardinali atoke theater. Nikaambia fungeni, nendeni. Nikabaki ofisini nikaanza kulia. Nimekaa ofisini mpaka kwenye saa 7 hivi. Kila nikija kufanya kazi naona haziendi vizuri. Nikatoka ili nirudi kule nilipokuwa nakaa. Nimechukua gari napita mbele ya kikanisa cha kuabudu Ekaristi, naona masista bado wako ndani ya kanisa lile. Nimeondoka, nimefika mpaka jioni, mpaka nalala, Father Mpwaja hajatutumia taarifa yoyote. Yaani ilikuwa ni kipindi cha pekee kile. Nikadhoruba kwa namna yake. Sasa ikabidi na sisi kule tuanze, tunasali, tunamuomba Mungu. Asubuhi naenda ofisini ndio message inakuja. Baba sasa wamemrudisha wodini. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tukasema umechelewa mno, kwa sababu baada ya kutoka kwenye operation ilibidi awekwe kwenye vyumba sijui vya uangalizi, alikuwa bado hajaamka. Sasa unajua mtu hajaamka hawezi kutuma message eh? Naye Mpwaja anafuatilia pale. Anaamka saa ngapi? Na sasa rudi mjini akatuletea. Kwa hiyo Baba Mwadhama, operation yako ulikuwa unafanyiwa na watu wengi kwa taarifa yako. Sione ulikuwa unatoka salama salama vile. Madaktari walikuwepo wengi, madaktari bobezi wengine walikuwa huku huku wanarusha tiba huko kwa njia ya sala na ibada zao. Na siku moja ulikuwa unaongea ongea hapa Baba Kardinali, ukasema hata baadhi ya madaktari waliokutibu walikuwa wanashangaa walichokiona katika uchunguzi na walichokiona kwenye operation ni vitu vile tofauti, mpaka akasema hapa kuna kitu kuna muujiza umetokea. Sasa sisi tulikuwa tunajua nini kilichokuwa kimetokea, tunakuangalia alafu tumekaa kimya tu. Na sikuwa nimepanga kusema kwa sababu ni jubilei na na uhakika jubilei miaka 50 ijayo mimi sitakuwepo, afadhali niseme leo leo. Kwa hiyo Baba Mwadhama, hongera sana kwa siku hii. Ulitufundisha kwamba katika dhoruba tujitakase, tusali kwa imani thabiti na tujikabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni darasa kubwa wapendwa. Wengine tunapokuwa kwenye dhoruba, badala ya kujitakasa na kusimama imara katika imani, mnahangaika hangaika huku na huku kutafuta mbaya wenu ni nani, haitawasaidia. Sali, jitakase, jiache kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Baba Kardinali huwa anapenda sana kusali sala kwa Mtakatifu Yosefu, rozari kwa Bikira Maria na kusali mbele ya Ekaristi Takatifu. Nadhani na nyinyi na sisi tukifuata sala hizo kwa Mtakatifu Yosefu, Bikira Maria na kuabudu Yesu wa Ekaristi, tutauona ukuu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.